Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Diva the Boss. Diva the Boss bwana ameweza kuguswa na kitendo cha Fahyvanny kuwa ameandika jumbe ndefu sana kwenda kwa Rayvanny kwamba mkome, amemdanganya siku nyingi, amwache akae mita 100 kutoka mbali naye.
Amwache.
Anasema kwamba familia yake ameiharibu kwa mikono yake mwenyewe.
Okay.
Sasa hivi awe busy na hiyo familia yake mpya, yeye hamtaki tena,
Na wazae watoto huko.
Na wazee watoto wao huko,
Lakini yeye na mwanae wawatue kabisa, wawaache.
watu kabisa. Sasa baada ya Fahyvanny kuwa ameandika huo ujumbe kwenda kwa Rayvanny, na vile vile pia amemtishia na Paula, akamwambia Paula, wewe naye usijihisi umepata, hujui chochote kile.
Yeah.
Utakalia kudanganywa kwa upumbavu wako na ujinga wako mpaka kufa kwako.
Kwako utahisi kama vile umepata mwanaume.
Kumbe upatikana.
Mimi yeye ndo anayemjua kwa sababu yeye ameishi naye miaka 5 kwa toka 2015 hapo wote mpaka leo hii tunapoongea, kwa manake
Lakini bwana, mimi naweza nikasema Fahyvanny pia asimtishie sana mwenzake. Kama yeye ameweza kuishi naye miaka 5, hata mwenzake ataweza tu. Hata kilamba miwili na yeye sio mbaya.
Inaonekana unajua kuna zile weakness ambazo anaziona, yani kufikia ya anazivumilia, sema hivi kweli angekuwa mtu mwingine anaweza, sidhani, ila huenda tu ni mimi.
Na yeye alikuwa anazivumilia.
Wewe hujawahi kukutana na mtu hivyo? Unakutana una date na mtu alafu unasema hivi kwa haya maovu anaonifanyia huyu, angekuwa mwanaume mwingine angevumilia. Unakuwa sema da, ila mimi na moyo. Hadi yeye mwenyewe anafikia hata hadi atoa mwanamke au kama ni mwanamke anakuambia ila wewe una moyo sana. Yaani nimefanya kitu kile umenivumilia. Ai, sio uko tofauti na wengine. Kwa hiyo ndo maana Fahyma na yeah, anasema da.
Na kuna wanawake hivyo wana appreciate. Anakufanyia kitu mpaka mwenyewe anakushangaa.
Anasema da, yaani mpaka ili na hilo umelivumilia, aisee. Wewe uko tofauti kabisa. Sijawahi kuona mwanaume kama wewe. Unajua yani anasema ni moyo akasema nafanya kitu kio mimi naamini jamaa ataniacha, lakini bado mnaendelea kwa wote. Kwa hiyo anakuja na ku appreciate. Kwa hiyo Fahyma anaona kabisa kwamba kwa matukio huenda ambayo anafanyaga Rayvanny, anasema kabisa, we Paula hutoweza, utaendelea kubaki hivyo, utadanganywa miaka yote. Yaani wewe hutoweza. Huenda asiweze kweli kwa sababu huenda mwamba ana matukio ya kuzidi.
Sasa Diva the Boss hapa bwana amekuja na kuandika huu ujumbe kwenda kwa Fahyvanny kwamba wanaume waongo sana, hawaridhiki, ni washenzi, ni vinyonga. Akacheka. Akasema ndio tabia yao wote. Hey, ndio tabia yao wote, wanaume wote wanafanana.
Wanaume wote, wanaume wanafanana.
Anasema wanatamaa sana, wanapenda sana mademu, ni wasaliti sana. Usije ukakaa na shoga zako ukajitapa, ndugu yangu, utajuta, utakuja ujute. Utaandika caption ndefu na status kila saa. Utanuna we, utalia shoga yangu, utapaniki. Ndio, na ila ndo hawabadiliki. Usijiamini mwanaume kwa vyovyote vile, ni mashetani sana. Ukiwa naye kausha kama kafa, ukiwa naye ni wako, akitoka si wako. Yani these people are so evil. Anasema ndio maana yani hata mimi na mind my own business, as long as you take care of me, hayo mengine utajijua mwenyewe. Si watu, kwamba si watu wanaume ni panya wanang'ata na kupuliza. Masinichi sana. Maniga ni masinichi sana, sijawahi kuona. Jamani, nimesoma, tumetukanwa, lakini tusiposoma wanasema wana mbona mnaacha kusoma?
Wanaume wote lawama zote ni kwa wanaume. Kwa maana yake anasema kwamba wanaume ni masnitch sana, ni mapanya sana, ni vinyonga sana, atakuacha, utaandika status.
Ni masinichi, mapanya, mavinyonga. Ni mashetani.
Hivi kwani wanawake ni kwamba sisi ndio tunapiga matukio mpaka wanatuacha? Mbona kuna wanawake huwa wanatuacha tu moja kwa moja hata bila hujafanya kosa.
Yeah.
Kuna wanaume wanalia kabisa, kaniacha, kuna nini, kwa nampenda, si
Sina unasikia mara wamejirusha magorofani, wengine wamejipiga risasi.
nani ya kuna Mwijaku ukienda pale kwenye page yake kwenye ushauri unaona kuna mkaka kabisa analalamika, nilikuwa na mwanamke nilikuwa nampenda sana, lakini juzi kati nimekuja kushangaa inakuja lenji namchukua, afu ananiambia eti ni kakake, mwisho wa siku ameniacha. Wote sio unaweza kulalamika kwamba
Mimi mwanangu siwezi kumruhusu mke wangu apande kwenye range. We.
Hasa unaanganiza pale, anakuambia jamaa, anakuambia sasa kwa unataka nini nini, nenda kwa lazima.
Huyu dadangu unakataza dadangu.
Au kama nenda kwa lazima sawa, amua unachotaka, afu anaondoka. Alafu akwambia, anakupia simu, kuanzia leo usinifuate, usiniguse, tuishie hapa hapa.
Unafanyaje sasa mwisho wa siku? Inabidi tu kuzoea. Unasema okay fine, maisha ndo haya. Kwa hiyo manake sio sisi tu bana jamani. Kwa maana sisi ndo vinyonga wanaume, wanaume ni wabaya, wanaume kuna Best Nasso alishagaimba wimbo oh, wanawake wabaya. Alimba wimbo anaelezea wanawake washaga watenda. Wanaume wengi wasanii wa kiume wanaimbaga nyimbo za kulizwalizwa na mapenzi, washagaachwa, washafanya.
Wengine wamekuta ni true story.
Wengine ni true story kabisa kwamba mtu aliachwa, usimwamini mwanamke. Ndio maana siku hizi siwaamini wacheza sinema kwa wanawake wote. Kina Mondo wameachwa na kina Penny, wamefanya kwa wakina Wema. Kwa hiyo wala mwisho wa siku ni wote tu. Ila inategemea na engo. Huyu hapa Diva anaweza kana anaongea hivyo kwa sababu ashaga labda ashakuachwa. Ashagaachwa zaidi hata mara mbili, ashakuwa na mpenzi akaachwa tena akawa naye tena akaachwa. Unaona, kwa hiyo unajikuta sema da wanaume wote ni aina moja, lakini kuna wengine ambao sisi tupo maloki, yani tupo tumetulia, tuko fresh kabisa.
Tuko cool.
Kwa watu ukituhitaji tunapatikana kwa namba tofauti tofauti, tutakutajia baadaye. Tunapatikana kabisa, yani tunatuma mpaka mikoa, tunajituma mpaka mikoani. Tunakuja. Bado hivyo.
Sasa hapa naona comment za watu kwa Diva zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba mimi mwanaume ni wangu peke yangu, yani hapa achomoki na haitakaa itokee. Over.
Huyo ni mdada.
Hayo ni maneno ya mdada.
Okay. Kwamba yeye mume wake dawa hiyo ndugu yangu.
Ni wake peke yake.
Anajiamini kwa dawa hiyo. Kashampiga shuntama. Hiyo ni dawa moja.
Kwa sababu kawaida hawezi kusema hivi.
Naweza kusema hivyo. Kuna dawa moja ya Kihaya inaitwa shuntama. Ukishapigwa shuntama manake unakuwa mwanaume umesinyaa. Unamcontrol kama remote. Kwa unachokitaka
Anaweza gadi nifulie.
Kuna vitambaa hapo mezani kavichukua vifue. Bado nimelala. Umelala nini? Naenda. Kwa hiyo unamcontrol kama remote, hiyo inaitwa shuntama. Kitu cha Bukoba huko Karagwe ndani ndani.
Kitu cha Bukoba huko Karagwe. Umeongea sasa kwamba haki hakuna mtu anahisi uchungu kama huyo mdada. Ya, anapitia maumivu makubwa.
Okay. Sure.
Umeongea sasa kwamba ina maana katika hao wanaume na babako yupo. Kuuliza sio ujinga jamani. Kwamba eti hao katika wanaume wachungu, mashetani, wanaume mapanya, machula, na babako yupo.
Na mbwa ni mapanya. Mapanya, mashinichi, kinyonga. Si wanaume wote tumeumbwa mateso, mateso.
Wanaume wote kuhangaika.
Ndo hapa sasa.
Wanaume tumeumbwa mateso.
Nilipopata na ajali nililia sana, Zuena nisaidie. Kwa ndo haya wanaume mateso juu ya mateso, huku unaitwa nyoka, wewe ni kinyonga, kimjusi mkubwa, kafiri. Jamani hata.
Wakati binadamu anapatikana kwa baba na mama.
Na wewe mwanamke umetoka katika ubavu wangu, ndio wewe unaniita mimi kinyonga kweli?
Panya.
Diva the Bold. Haya bana.
Unajua bora hata kinyonge ila panya.
Bora si panya, kinyonga ana ulimi mrefu. Ni hatari sana. Yule kinyonga ni hatari sana. Yaani mtu ambaye eleweki, anabadilika rangi.
Ni mnyama ambaye sio mtu.
Si mnyama, si mdudu.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.